Yeah. Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani limekuwa na mikakati mbalimbali ya kudhibiti vitendo vya rushwa kwa askari wake. Kama kikosi ndani ya jeshi la polisi tunao wajibu wa kuchukua, kwanza kuwaelimisha askari kazi ambayo inafanyika, kutoa maelekezo kwa askari sahihi ya kuwakumbusha wajibu wao, kazi ambayo inafanyika, lakini pia kuwapa maelekezo sahihi kabla hawajaingia kazini kuhusiana na madhara ya rushwa, lakini na kuchukua hatua pale ambapo wachache watakengeuka na kujihusisha katika vitendo vya rushwa. Ndani ya kikosi cha usalama barabarani, swala la rushwa linakemewa kwa nguvu zote, na sisi tuko katika uvumilivu sifuri kuhusu jambo la rushwa. Askari akikengeuka akajiingiza katika vitendo vya rushwa ambavyo vinapigwa vita kwa nguvu zote, anachukuliwa hatua. Niko katika operation, ni ngumu sana sasa hivi kuja na takwimu, lakini tukikaa katika mazingira ya kiofisi zipo takwimu za kutosha ambazo zinaonyesha jitihada na hatua mbalimbali ambazo wachache wamechukuliwa hatua kwa vitendo hivyo. Lakini niseme tu kwamba jeshi la polisi liko mstari wa mbele, kikosi cha usalama barabarani, kukemea na kukataa rushwa kwa nguvu zote. Na yako mafanikio. Mafanikio yenyewe ni usalama wa barabarani tunaoendelea kuuona. Usalama wa barabarani mnaouona unatokana na jitihada kubwa za askari wa usalama barabarani na viongozi wao na wadau na askari wa vikosi vingine. Ndipo usalama mnaouona upo, ni kwa sababu watu hawalali. Watu wanafanya kazi kwenye mvua, wanafanya kazi kwenye jua, kwenye upepo, hawapumziki, ili mabasi, ili magari madogo, ili watumiaji wengine wote wa barabara waweze kwenda salama. Sasa hayo mafanikio ya usalama na wa barabarani, watu wanazitumia barabara vizuri, ni ishara ya mafanikio kwamba kuna vijana wazalendo wanafanya kazi zao kwa kujituma, wana weledi wa kutosha na hawajihusishi na vitendo vya rushwa.
Na tukio lile
Na kama inajitokeza mmoja akajihusisha na vitu kama hivyo, anachukuliwa hatua.
Na tukio lile limetokea labda mkoa gani, tungependa kufahamu.
Na washauri mwasiliane na kamanda wa polisi mkoa wa Iringa, atakuwa katika nafasi nzuri ya kuliongelea. Mimi limetokea na mimi niko kwenye operation huko, na kamanda wa polisi wa mkoa wa Iringa atatoa taarifa vizuri.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.